Kimsingi serikali kwa sasa imeona njia bora ya kuweza kuwafikia wananchi ni kuhakikisha kwamba tunaenda kata kwa kata, mtaa kwa mtaa katika kutoa kliniki za ardhi. Katika hizi kliniki za ardhi tunachofanya ni kusikiliza migogoro moja, cha pili tunatoa hati, cha tatu kama kuna mtu ana changamoto za upimaji, ana changamoto za mipango miji, zote hizo zinashughulikiwa. Lakini hivi leo tunapata fursa pia ya kukaa pamoja na mwenyekiti wa baraza la ardhi wilaya ya Kigamboni, ambaye naye ataweza kusikiliza hoja za wananchi, atawapa utaratibu ambao unapaswa kufuatwa kuhakikisha kwamba kesi katika mabaraza zinasikilizwa vizuri na watu wanajua utaratibu gani ambao unapaswa kufuata kuhakikisha kwamba hizo kesi zinasikilizwa. Kwa hiyo hiyo ndio lengo kuu la kikao chetu cha leo, na bahati nzuri wananchi wengi kama mlivyoona wamejitokeza na wananchi wanaendelea kuhudumiwa. Hadi sasa hivi tumeshatoa hati 79, lakini tunaendelea na tutakuwepo hapa hadi jioni kuhakikisha kwamba huduma inaendelea kutolewa. Mkakati uliokuwepo sasa hivi ni kuhusiana na kodi ya ardhi. Kwenye kodi ya ardhi sasa hivi tunawaambia wananchi kwamba tuna punguzo la kodi, punguzo la riba ya kodi ya ardhi. Kama mtu anadaiwa riba zaidi ya miaka 15, ajue akifika Wizara ya Ardhi ile riba yake itapunguzwa. Na hiyo ni kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia ni maelekezo ya waziri wetu Mama Angelina Mabula, ambaye amesema kwamba sasa hivi wananchi wenye madeni ya siku nyingi basi wafike katika wizara ili waweze kupunguziwa hizo kodi zao. Bei ya elekezi iliyokuwepo ya wizara kwenye urasimishaji ni shilingi 150,000. Lakini sasa hivi tunashirikiana na mabenki, kwa yale maeneo tunaoshirikiana na benki tunaweka bei elekezi hadi 130,000, kwa sababu wananchi katika maeneo hayo wanakopeshwa fedha kuhakikisha kwamba kazi inaendelea vizuri. Lakini pili, kwenye swala la hati, hati bei yake ya kuandaliwa hati inategemeana na ukubwa wa kiwanja na eneo kile kiwanja kilipo. Kiwanja kikiwepo eneo la Kigamboni, bei yake itakuwa tofauti na kiwanja hicho hicho chenye ukubwa huo kilichokuwepo eneo la Kariakoo. Kwa hiyo bei inatofautiana kutoka eneo moja hadi kwa eneo lingine.
Kwanza kabisa naomba nitumie nafasi hii kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo imeona umuhimu wa kuweza kusogeza huduma kwa wananchi. Jambo ambalo linafanyika leo hapa linaonyesha serikali jinsi inavyofanya kazi kwa vitendo. Lakini pia kupitia kliniki hii ya leo, matarajio yetu makubwa ni kuhakikisha kwamba kwanza tunapunguza usumbufu kwa wananchi. Tunapunguza usumbufu kwa wananchi, lakini tunaongeza ufanisi wa huduma ambapo wananchi wengi kwa mara moja wanapata huduma kubwa zaidi kuliko ikiwa unamhudumia mwananchi mmoja mmoja na mwananchi mmoja mmoja kwenda kwa utaratibu ambao amepanga yeye mwenyewe. Lakini pia kwetu sisi tunaona utaratibu huu wa kliniki inasaidia zaidi kwenye kuhakikisha kwamba na sisi kama watumishi wa umma tunatoa huduma zetu kwa weledi zaidi, kwa uwazi zaidi, bila upendeleo wote. Na kwa sababu tumeshaona kwamba utaratibu huu una mafanikio makubwa sana. Na kama ndipo tulipokuwa tumepanga kwa kushirikiana na Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Fatma Almasi Nyangasa, tumeona kwamba njia hizi tunaweza kuzitumia katika kuhakikisha kwamba tunatatua migogoro ya ardhi ambayo ipo kwa maeneo mengi sana. Lakini tunaona pia kwa utaratibu tulioufanya huu leo unakwenda kusaidia kwenye kupunguza ile migogoro, lakini pia unaenda kuwapa fursa kubwa zaidi wananchi ya kuhakikisha kwamba kumiliki ardhi inampa fursa nyingine za kiuchumi. Kwa sababu anakuwa na uwezo wa kuweza pia kwenda kwenye vyombo vya fedha, kukopa fedha au kufanya biashara, kuweka kama dhamana, na hii inasaidia zaidi pia kwenye kuhakikisha kwamba mtu anamiliki mali ambayo inaweza kumsaidia kwa namna nyingine yote ile. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba tutaendelea kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma katika mfumo huu, ikiwa ni pamoja na mfumo wa kawaida wa kiutendaji ambao tumekuwa tukiendelea nao. Tuombe tu wananchi pia tunapokuwa tunatoa fursa kama hizi wajitokeze kwa wingi ili kusudi waweze kupata huduma kwa urahisi zaidi, lakini pia kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata ile huduma iliyokusudiwa.
Kwa majina naitwa Vincent Julius Mbalamwezi, ni licensed surveyor, mkurugenzi wa Mbalamwezi Land Consultant. Tunapatikana Kigamboni, wilaya ya Kigamboni, mtaa wa Gezaulole, kata ya Somangila, Shughuli kubwa tunajishughulisha utoaji wa elimu, kuhamasisha wananchi ili waweze kupima ardhi yao, waweze kuimiliki kisheria. Na tumekuwa na kauli mbiu tofauti tofauti ili kuwaelimisha wananchi. Kauli mbiu mojawapo tumekuwa tukiitumia ni kwamba ardhi ni mali, hasa ukiipima na kumilikishwa, ndio urithi pekee kwa vizazi hivi maskini. Kwa hiyo tumeweza kufanikiwa kupima kwenye zoezi hili la land formalization, urasimishaji kwa mitaa ya Mwanzo Mgumu na mtaa wa Mbutu Mkwajuni. Utaratibu katika upimaji kwanza umegawanyika. Kuna systematic survey na individual survey. Individual survey ni upimaji wa mtu mmoja mmoja, kwamba huyu mtu ana kipande chake cha ardhi, anamtafuta mpimaji aweze kumpimia. Huyu mtu ni lazima kwanza aandike barua ya kuomba kupima eneo lake ili aweze kulimiliki kisheria. Hiyo barua ipitie huku anakokaa serikali ya mtaa na mtendaji wa mtaa na mtendaji wa kata. Hiyo barua na muadresi mkurugenzi wa halmashauri husika. Then baada ya hapo itabidi amtafute mwananchi, amtafute mtaalamu mbobezi kama mimi hapa mpimaji ambaye license surveyor, nimkagulie eneo lake, nifanye utafiti wa kina wa mwanzo, tunaita preliminary survey, ili sasa ndio nitajua hii ardhi inafaa kupimwa. Sio ardhi yote inapimwa. Ardhi hii imegawanyika.
Zoezi linaendelea kama mnavyoona hapo mbele, watu wanahudumiwa.
Kuna ardhi ya general land inaitwa ardhi ya mijini, kuna ardhi ya vijijini, lakini vile vile kuna ardhi inaitwa reserve land.
Wakishatoka hapo, basi tutaendelea kuita na wengine ambao mnasubiri kwenye mahema.
Hii ni ardhi ya serikali. Kwa hiyo baada ya mtaalamu kukagua kwa kina, atajua hii ardhi inafaa
Tunajua tumekaa muda mrefu, lakini tuvumiliane.
kwa ajili labda ya makazi au elimu au nini.
Kutoka hapa ujue umetoka na kitu kimoja ambacho chanya.
Kwa hiyo baada ya ukaguzi awali, mtaalamu sasa ndiye atampa gharama sasa za kufanya zoezi zima la upimaji.
Kwa majina naitwa Simon Mwita Jiabo, ni mkazi wa Kigamboni, maeneo ya Kibugumo. Leo tuko kwenye hili zoezi la kliniki ya ardhi. Mimi binafsi nimefanikiwa kupata hati zangu 9 ambazo zimechukua muda mfupi sana. Zimechukua muda mfupi sana, ndani ya mwezi mmoja nimeitwa kuja kuchukua hati zangu. Kipekee naomba nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Rais na uongozi wake kwa ujumla, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo Mheshimiwa Dr. Angeline Mabula kwa kuhakikisha kwamba sasa hivi wananchi wanapata hati zao kwa wakati. Kusema kweli, sasa hivi ni tofauti na zamani. Hakukuwa na complication yoyote, ili mradi tu kwamba dokumenti zako umezipanga ziko vizuri, una dokumenti zote za mauziano na umefuata taratibu zote za sheria za ardhi. Unachukua muda mfupi tu, hakuwa na changamoto yoyote. Changamoto kwamba kama huna document nadhani ndio zilikuwa na usumbufu, lakini kwa mimi sikuwa na changamoto yoyote kwa kweli. Wito wangu kwa wananchi wenzangu, nawaasa kwamba tufate taratibu zote tunapoenda kuchukua hati, tunapotaka kumiliki ardhi. Kwanza, cha kwanza kabisa inabidi uwaone maafisa ardhi kabla hujanunua ardhi. Sehemu yote unapotaka kununua ardhi, kabla hujanunua ardhi uende kwa afisa ardhi, atakuangalizia kwamba hilo eneo liko salama na liko kwa ajili ya limepangwa kwa miradi gani na kama liko halali kwa ajili ya kununua. Na kama ukishajiridhisha hivyo, uendelee na manunuzi. Kabla hujafanya hivyo ukaendelea kufanya hivyo itakuwa shida, kwa sababu unaweza ukaingia sehemu ambayo utaanza kulalamikia maafisa ardhi na watu wengine kwa sababu hujafuata utaratibu ambao unatakiwa.